Mkutano huu kwa kweli umeandaliwa na wadau mbalimbali, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Rockefeller na wengine, pamoja na sisi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyofahamu kuwa mkutano huu usinge kufanyika Tanzania, lakini kutokana na hatua ambazo zimepigwa kwenye nchi yetu, mahusiano ya kidiplomasia ambayo serikali yetu imeyajenga na mataifa mbalimbali, lakini hatua tuliyopiga kwenye sekta ya nishati na maendeleo makubwa tuliyoyapata baada ya Benki ya Dunia kutupima, ilionekana kwamba sisi tumepiga hatua kubwa sana, na hasa kwenye upelekaji wa umeme vijijini. Na kwa hiyo ikaamuliwa sasa iombwe Tanzania kuwa mwenyeji, na tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikubali kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Sasa kuna jambo gani ambalo ni la kiupendeleo? Sidhani kama kuna jambo la kiupendeleo zaidi tu ya kusema kuwa kuna mazingira ambayo yamesababisha hilo jambo litokee, na sababu ni hizo mbili. Diplomasia yetu imeimarika sana, tunahusiana vizuri na wenzetu, lakini hatua kubwa tuliyoipiga kwenye sekta ya nishati kama nchi tunatosha kuwa shamba darasa kwa wengine. Na nadhani hizo ndio sababu ambazo zimetupa. Achilia mbali nchi yetu ni nchi ya amani, watu wake ni wakarimu, zinaweza kuwa sababu za nyongeza, na mkutano huu kuja kipindi hiki ni kipindi mwafaka na ni uthibitisho kuwa Tanzania tunaendelea vizuri.
Na kwa maana hiyo tunaiona wapi Tanzania baada tu ya mkutano huu kuwa umekamilika na kupatikana kwa fursa tofauti tofauti?
Baada ya mkutano huu kuwa umekamilika, yako manufaa mbalimbali yatakayotokea. Hilo la kwanza, lile la diplomasia ya kimataifa au ya kiuchumi kuimarika, litaendelea kuwepo, na kutakuwa na mkutano ambao ukisha kukamilika kutakuwa na document moja inaitwa Tamko la Dar es Salaam, yani the Dar es Salaam Declaration, ambayo itasainiwa na wakuu wa nchi, nyaraka ambayo itakuwa inatumika na nchi zote za bara la Afrika, na nadhani pia Umoja wa Afrika utakuwepo kama mmoja wa washiriki. Itakuwa ni nyenzo muhimu kwetu. Lakini la pili, tuna mpango ambao tunauzindua, mpango wa kupeleka nishati ya umeme kwa wananchi au Energy Compact ya kila nchi ambazo zinafanya hii kazi ya kuingia kwenye huu mpango. Tutakuwa na mpango ambao wadau mbalimbali wanaotoa fedha kwa ajili ya miradi ya nishati watatoa fedha, na sisi kama nchi tutakuwa tumejipa wajibu wa kutenga kiasi cha fedha kwa ajili ya kupeleka kwenye nishati ya umeme. Na kwa hiyo baada ya miaka 5 kama taifa tutakuwa tumepiga hatua ya kupata zile target ambazo tumejiwekea. Kwa mfano, tumesema tunataka sasa umeme uwafikie wananchi wote vijijini kwa 100%. Nazungumzia kufika umeme, maana kuna tofauti kati ya access na connectivity. Tunazungumza kufika umeme kwenye vijiji kwa 100%. Lakini mbili, nataka watu wahame kwenye matumizi ya nishati isiyokuwa safi ya kupikia, itoke asilimia iliyopo ambapo sasa hivi tuko asilimia 6.9 kama taifa, twende 75% itakapofika mwaka 2030. Tunataka vile vile uwekezaji kutoka sekta binafsi uongezeke kutoka dola za Kimarekani milioni 500 twende mpaka walau dola za Kimarekani bilioni 1 na kitu. Sasa haya yote ukiangalia katika kipindi cha miaka 5 tutakuwa tumepata manufaa makubwa kutokana na mkutano huu. Na la muhimu sana katika kipindi cha mkutano wenyewe, Watanzania watafanya shughuli mbalimbali za kibiashara. Wanauza vyakula watafanya biashara ya kuuza vyakula, wanaofanya usafirishaji, mahoteli watafanya biashara. Haya ni manufaa ambayo sio ya moja kwa moja, ni manufaa yanayotokea baada ya mkutano kuwepo. Kwa kweli naamini tutabaki tukiwa na vitu vya kuonyesha, na kama taifa tutakuwa na la kujivunia kutokana na mkutano huu.
Sawa. Kwa takwimu zilizopo kuna watumiaji wa umeme wa kiasi ya milioni 5 na laki 2 hivi ama na ushee kidogo. Tunaelezwa kwamba katika mkutano huu tunaangalia Tanzania ikifikisha angalau watu milioni 13 waweze kutumia nishati hii ya umeme. Sasa ni njia gani inaweza ikafikisha hapo kwa miaka hii mitano? Naona kama ni muda mfupi sana kufikia hatua hiyo.
Kwanza ieleweke kwamba tunazungumzia wateja milioni 13.5, na hii lazima watu mwingine anaweza kusema katika watu milioni 60 kwa nini mnazungumzia watu milioni 13? Maana yake ni wachache. Hapana, tunazungumzia wateja. Wateja tunapima kwa mita. Unajua kuna shule unaweza kukuta na wanafunzi 3000 wanatumia mita moja. Sisi tunamhesabu ni mteja mmoja. So tunazungumzia connectivity as per meter, mita ambayo tunamuunganisha mtu, na kwa hiyo
Unamaanisha na kile kiunganishi chenyewe cha kifaa kinachounganisha huo umeme.
Ndiyo. Kwa hiyo tunahesabu tumemuunganisha Baruan Muhuza leo Kama mteja mmoja. Hata kama wewe nyumbani kwako una familia ya watoto 5, 6, 7, lakini sisi tunakuhesabu wewe ni mteja mmoja kwa sababu wewe ndio tuna interact naye. Sasa ni kitu gani ambacho kitatupa muujiza wa kuongeza watu zaidi ya milioni 8 katika kipindi kifupi hiki? Kwanza ieleweke kwamba miundombinu mingi kwenye vijiji vyetu tumeshafikisha. Yaani network ya kupeleka umeme ipo tayari. Lakini pili, kinachotusaidia ni kwamba fedha zipo kwa ajili ya kupeleka nishati kwenye maeneo mbalimbali na kuwaunganisha watu. Na mipango ambayo tulionayo ya ndani, achilia mbali hii ambayo tunashirikiana na wenzetu wa World Bank pamoja na AfDB, tunayo mipango ambayo imetusaidia sana. Tukijitathmini tunaona kipindi cha miaka 5 kwanza ni kirefu sana. Sisi tungetamani tufanye zaidi ya hapo. Na tunaongeza vyanzo vingine vya uzalishaji wa umeme, na tumeona tu katika kipindi kifupi hata mahitaji ya umeme yameongezeka sana nchini kwetu. Wakati ule mwaka 2023 tulikuwa na mahitaji ya juu sana megawatt 1470. Leo tunazungumza megawatt 1888, ambapo tunaangalia ni kama zaidi ya megawatt 400 zimeongezeka. Utaona kuwa watu wanaendelea kuhitaji umeme kila siku. Kwa hiyo nataka niwatoe wasiwasi kwamba kama taifa tumejiandaa kufanikisha hilo na tutaweza ndani ya kipindi cha miaka 5.
Umegusia nishati safi ya kutoka asilimia 6.9 kwenda 75. Naona ni hatua kubwa sana ya ghafla. Ni njia gani tutatumia kufika huku?
Tumezindua mpango mkakati wa nishati safi ya kupikia wakati ule Mheshimiwa Rais ameuzindua mwaka 2024 mwezi Mei. Tumefanya tathmini, tumeona katika kipindi cha mwaka mmoja tumefika wapi. Tumeona kwa spidi tunayokwenda nayo tutawafikia, kwa sababu kinachogomba kwanza ni upatikanaji wa nishati yenyewe. Tumeshakubaliana watoa huduma wote wanauza gesi, lakini matumizi ya umeme kwenye kupika na majiko banifu, mkaa mbadala, wote wale tukiwajumlisha tunaona kwamba tutafika asilimia 75 katika kipindi cha miaka 5, tubakiza asilimia 5 tu katika kipindi cha miaka 4 inayokuja. Kile kinachotupa msukumo wa kuhakikisha kwamba tutafikaje, sababu kubwa ni mwitikio wa wananchi wenyewe. Wananchi wengi sana wameanza kuona ni gharama kubwa sana kupika kwa kutumia mkaa na kuni. Kwanza haupatikani kwa sababu misitu mingi imefyekwa, imeisha, na kuni zinavyopatikana zinapatikana kwa gharama kubwa zaidi. Lakini ukitumia mkaa mbadala kwa mfano, utaona kuwa bei yake ni ndogo kuliko ambaye ananunua mkaa wa kawaida. Lakini tumesambaza majiko ya gesi karibu kila kona. Tuna changamoto ya kupata vituo vya kujazia gesi, na sisi tunaendelea kama serikali kuzungumza na watoa huduma hawa kuwa na vituo kwenye vijiji na kwenye kata, mahali ambako watu watajaza gesi. Lakini teknolojia, tumepata vijana ambao wameweza kubuni kwamba si lazima mtu ajaze ule mtungi wa shilingi 45,000, basi tujaze na tutumie kadri tulivyolipia. Kwa mfano mimi nahitaji gesi ya shilingi 5,000 na sihitaji 40,000. Wako vijana ambao wamekuja na teknolojia ambayo itatusaidia kufanya hivyo. Tunachotaka ni kuwahamisha watu taratibu kwa kuwatoa kwenye nishati ambayo sio safi waje kwenye nishati safi. Na kinachotupa uhalali wa kufanya hivyo, sababu zilizokuwa zinatolewa, kwanza bei yake ni ghali. Serikali itatoa ruzuku kwa ajili ya kupunguza bei ya hizo nishati. Lakini mbili, kutoa elimu kwa wananchi ili wajue kuwa nishati hii ni muhimu na inalinda afya zao. Na tatu ni kuongeza incentives au kutoa nafuu za kikodi kwenye bidhaa ambazo zinazalishwa kwa ajili ya nishati safi ya kupikia. Kwa mfano wale wanaotengeneza majiko banifu au wale wanaotengeneza mkaa mbadala, mashine zile wakati zinaletwa basi zisiwe na kodi kubwa na zikasababisha bei kuwa kubwa. Mtu anayetaka kujenga kituo cha LPG kwa maana ya gesi apate nafasi hiyo ya kufanya. Wale wanaotaka kuuza majiko janja, majiko yanayotumia umeme kidogo sana na tumeyapima tumeona, na wao wapate nafuu ya kikodi. Nia yetu ni kumfanya kila mtu ahame kwenye kuamini kuwa nishati ambayo tulikuwa tunatumia zamani ni nafuu, na badala yake aone hii mpya ambayo tunaingiza sokoni ni nishati safi. Na tumefanya tathmini, tunaona tunakwenda vizuri kwa kipindi kifupi.
Kumekuwa na jitihada kubwa na zinaonekana dhahiri, ikiwemo za kupata nishati ya umeme hasa bwawa la Julius Nyerere na vyanzo vingine. Sasa kumekuwa na harakati za kupata umeme mwingi kupitia mifumo ya joto ardhi, hivyo gesi, upepo na namna nyingine, na Tanzania imejikita kwenye hali hizo. Ni namna gani mnafanya juhudi za kuunganisha haya yote, mifumo yote hii, kuendelea kuboresha hiyo huduma ya umeme ambayo pamoja na kwamba unaonekana mwingi, lakini bado kuna kilio kikubwa cha huduma zenyewe za umeme?
Hapa tunazungumza mambo matatu kwenye umeme. Unazungumzia uzalishaji. Kwanza lazima uzalishe ili uwe na cha kusafirisha. Cha pili ni usafirishaji wa umeme, na cha tatu ni uunganishaji kwa watu. Haya ni maeneo matatu muhimu sana, lazima kuyaangalia. Kwa mfano, hivi leo tunazungumza kuwa tuna ziada ya umeme mwingi, karibu megawati 700 tunakoelekea, ambazo ni ziada. Maana yake ni kwamba si kwamba umeme umezalishwa umetunzwa mahali unasubiri matumizi, hapana. Tuna mitambo yenye uwezo wa kuzalisha umeme kiasi fulani, lakini kwa sababu hatuna mahali pa kupeleka huo umeme inabidi hiyo mitambo tuizime. Ndio maana tunasema tuna ziada. Ziada iko kwenye mitambo. Kwa mfano hivi ninavyozungumza, Julius Nyerere tuna mitambo zaidi ya 6 ambayo iko kwenye grid ya taifa, lakini hatuwezi kuiwasha yote. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mahali pa kupeleka umeme. Kwa nini? Kwa sababu mahitaji ya juu ni megawati 1888, na tukiiwasha mitambo yetu yote tuna megawati 3091 na 71. Sasa vingine vyote ukiwasha hivyo ni vile ambavyo viko kwenye grid, achilia mbali ambavyo viko nje ya grid, 3071.
ukichanganya na vyanzo vingine vyote,
Sasa unafanyaje? Unaangalia chanzo ambacho umeme wake ni nafuu kuuzalisha, ndo unawasha kwanza huo mtambo. Kwa mfano, ili uweze kuwasha umeme wa maji, bei yake ni ndogo, kilowatt hour utauza kwa shilingi 30. Lakini ukiwasha mtambo wa gesi, kilowatt hour yake moja unaiuza kwa shilingi 170. Kwa hiyo kwenye uchumi wa umeme unaangalia chanzo gani ambacho umeme wake uzalishaji wake ni bei nafuu. Unawasha kwanza hiyo mitambo yenye bei nafuu. Ukiona hiyo mitambo yenye bei nafuu imezidiwa, unawasha mitambo mingine labda ya gesi kwa sababu bei yake ni ya juu. Ukiona hii nayo imezidiwa, utawasha mafuta ambayo inakwenda kilowati moja ni shilingi 940. Sasa ni ghali zaidi.
yani ni ghali zaidi.
Sasa uzuri ni kwamba ama ubaya ni kwamba chanzo ambacho bei yake ni ndogo, gharama yake ya uwekezaji ni kubwa. Kwa mfano, ukitaka kuzalisha megawati moja ya umeme wa maji unahitaji dola za Kimarekani milioni 3.5. Lakini nikitaka kuzalisha umeme wa gesi megawati moja nitahitaji uwekezaji wa dola za Kimarekani milioni 1.7 hivi. Lakini itakapokuja kuuza utaona hii ya gesi itakuwa mara 6 zaidi ya bei ya umeme wa maji. Na ndio maana utaona mitambo ya gesi mingi tunaizima ili tutumie vyanzo vyetu vya maji, vya Mtera, Hale, Kidatu, Kihansi, Nyumba ya Mungu, vyote hivi tulivyo navyo, Rusumo na kadhalika. Sasa kwa sababu mahitaji yanaendelea kuongezeka, watu wanaendelea kuongezeka, uchumi wetu unakuwa kwa asilimia 5.1. Chukua hiyo factor tu ya 5.1. Chukua kiasi cha umeme na mahitaji ulionayo. Factor hiyo 5.1 kama increment ya kila mwaka kwenye uchumi, na ambayo kwa vyovyote vile itazidi. Halafu ujiandae kwamba ndani ya miaka 20 nitakuwa ninahitaji umeme kiasi gani. Utaona kwamba tutahitaji zaidi ya megawati karibu 10,000 kwa kipindi kifupi sana. Na ndio maana tunaanza sasa kujenga vyanzo vingine vya maji, umeme, sola, upepo pamoja na geothermal, ili tuwe na pool kubwa ya umeme. Wakati tukiwa mahitaji yetu ya ndani yanatutosheleza, basi tupate ziada ya kuwauzia na wenzetu ambao wana changamoto ya umeme. Na hivyo ndivyo tunavyokwenda, tunaamini tutafika.
Ukiangalia Tanzania ni kama imebarikiwa, ina nguvu kubwa ya kutengeneza vyanzo vyote hivi vya umeme kwa kiasi kikubwa.
Ndiyo.
Tunapozungumza huu mradi ama hii mission ya 300 kuhakikisha angalau watu milioni 300 barani Afrika wanapata umeme. Nchi zingine hali itakuwa namna gani katika nyakati kama hizi ambapo kama Tanzania tuna umeme na bado hali ya miundombinu ni ngumu sana?
Ukichukua watu wote wa Afrika ambao ni bilioni 1 karibu pointi 3, watu milioni 600 wote hawana umeme. Na hiyo unajua maana yake ni kwamba asilimia 43 ya Waafrika wote hawana umeme. Kitu ambacho kinasikitisha sana, katika bara zima la Afrika, katika watu hao milioni 600, asilimia 80 ya watu hao wako huku kusini mwa jangwa la Sahara. Na ndio maana utaona kuwa kampeni hii ya mission milioni 300, watu milioni 300 ilikuwa na nia moja tu, kwamba tupunguze hiyo idadi walau nusu katika kipindi cha miaka 5. Mtu mwingine angeweza kusema kwamba mbona hicho kipindi ni kifupi, kwa sababu toka tumepata uhuru nchi zote za Kiafrika hatujawahi kuwapatia watu umeme kwa kasi kubwa hivyo. Sababu ni moja tu, na ndio maana ya kuwepo na mkutano huu, kwamba nchi moja moja zinatofautiana uwezo. Kuna nchi nyingine bado zinahangaika sana na watu wake kwa ajili ya kuwapatia milo mitatu ndani ya bara la Afrika. Katika watu ambao wengi wanaishi chini ya mstari wa umaskini kwa zaidi ya asilimia 30.
Maana yake ni kwamba huwezi kuhangaika na kupeleka umeme badala ya kuhakikisha watu wameshiba wameishi. Ndio maana Benki ya Dunia, Rockefeller, AFDB na mataifa mengine ya Afrika akasema lazima tuwe na jambo mahususi la kupeleka nishati ya umeme kwa watu. Haya ni matamanio. Kila nchi lazima ije na mpango wake. Tunaita Energy Compact. Kila nchi na mpango wake. Kwa hiyo katika nchi 12 ambazo zimechukuliwa kama pilot, na nazungumza pilot, mtu asifikiri kwamba zimechaguliwa tu. Nchi zilizokidhi vigezo vya kuingizwa kwenye compact ya kutengeneza mipango yake ili iweze kupata ufadhili kutoka Benki ya Dunia na washirika wengine. Katika nchi zote za Afrika tulikuwa nchi 14, baadaye nchi mbili zimeondolewa kwa sababu hazikukidhi vigezo. Tunataka kutokea kwenye hizi nchi tuweke nguvu kubwa kama bara la Afrika, watu wake.
Tanzania ikiwemo.
Sisi tumo na sisi ndio tuko hapo mbele, tumetangulia. Tunaamini kabisa kwamba msukumo tuliouweka na rasilimali tulioipata na msukumo wakuu wa nchi ambao watakuja kuweka na tamko watakaloliweka kama wakuu wa nchi wa bara la Afrika, ajenda ya kuwapatia watu nishati ya umeme itawezekana. Sisi Tanzania tumeweza.